Ikiwa ni siku moja tu tangu baraza la madiwani wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kukaa kikao maalum na kupokea ripoti ya tuhuma zinazomkabili meya wa jiji la Dar es Salaam Issaya Mwita na hatimaye kufikia maamuzi ya kumuondoa madarakani, huku yeye mwenyewe akipinga kwamba bado hawajaweza kumtoa madarakani kufuatia kile ambacho anadai kuwa hakufuata kanuni na sheria. Kufuatia hilo, tumefika katika ofisi zake ili kuangalia kama anaendelea na majukumu yake baada ya yeye kupinga matokeo hayo. Ni majira ya saa 3 asubuhi, kamera yetu ikimshuhudia Meya Issaya akiingia ofisini kwake kama kawaida. Tulizungumza na Mwita, ameendelea kusisitiza kutetea kiti chake kwa kile anachoendelea kusimamia kwamba baraza la madiwani linalodaiwa kumng'oa halikufuata utaratibu.
Mtu asiyekuwa na uwezo wa kuelewa ndio asingekuja ofisini, kwa sababu hata kila mtu angenishangaa. Huyu jamaa, hawa watu hawajamuondoa madarakani, kura haikufika. Na ukumbuke kura kama hazijafika, maana yake azimio lao linajiondoa automatically. Kwa hiyo hasina tena shtaka lolote, labda waanze upya. Kanuni zinasema labda waanze tena upya mchakato wa kuniondoa ofisini, kwa sababu kura 17 hawakuzipata. Nimeona gari langu hawajaniletea leo asubuhi. Nilitegemea leo asubuhi mkurugenzi ataniletea gari, hajaniletea. Asiponiletea gari nitalifuata huko kwa ofisini kwake, anipe gari niendelee kufanya kazi za wananchi.
Hapo jana, chini ya naibu meya Abdalla Mtinika, wajumbe wa baraza hilo lilipitisha azimio kumng'oa meya huyo, hatua ambayo ilikuwa ni mwendelezo wa kikao kilichokuwa kiketi juzi, ambapo Mwita kupitia chama chake cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walikimbilia mahakamani kuweka zuio la kujadiliwa na kuondolewa kwake. Hata hivyo, leo mahakama ya hakimu mkazi Kisutu chini ya Janet Mtega ameeleza kuwa hapakuwa na ushahidi mahakamani hapo juu ya uwepo wa kikao cha kumng'oa kwenye kiti chake wala hasara atakayoipata endapo atatolewa. Kufuatia hali hiyo, shauri hilo limeahirishwa tena hadi Jumatatu ambapo kesi ya msingi itajikita katika kuangalia mchakato uliotumika kwa wajumbe wa baraza kumng'oa meya huyo.